Sisi wafugaji shida zetu ni moja, tuko na shida ya stima, tuko na shida ya barabara, tuko na shida ya maji, lakini tangu hii serikali imeingia, serikali ya Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, mambo mengi yanafanyika. Mnaona hiyo barabara inatoka Isiolo inaenda mpaka Mandera, inapita kwangu karibu kilomita 100, inapita constituency yangu. Hiyo tunashukuru sana. Mambo ya maji na barabara pia serikali hii inashughulikia sana, na tunajua tangu tupate serikali now about 3 years, sisi kwetu hatukupata ukame. Ndio watoto wanasema kwamba kweli serikali kuna serikali ambayo ni serikali ambayo iko na baraka kwetu ama kwangu mahali nawakilisha bunge, tulikuwa na shida ya maji 70%, sasa imepunguka mpaka 20%, na hiyo yote ni maendeleo ambayo imeletwa na hii serikali, na pia imekuja na baraka yake, imekuja na mvua. Na hii serikali kwa wafugaji, nikisema kweli, hakuna serikali itakuja ama serikali ilipita ambayo inasaidia wafugaji kuliko serikali ya William Ruto. Na pia anajaribu sana kuzalisha maendeleo, kufikisha maendeleo ya nchi ya wafugaji ama Northern Kenya ifike kimaendeleo kama Kenya nyingine, kwa sababu kama ni barabara ya lami tunapata, kama ni stima inakuja, kama ni maji wanatengeneza. Kini kwani tungetaka kitu gani kingine ambayo tupatie? Kama anafanya yote, si lazima turudishe.